Kwa imani, kwa jinsi ninavyojua Usma ni kwamba wamekuwa na ushindani mzuri sana miaka ya karibuni, wakishindana pamoja na Belouizdad pamoja na CS Constantine, ambako mimi nilikuwa nakaa mkoa wa Constantine nchini Algeria. Ni katika majiji matatu makubwa, unazungumzia Constantine, Algeria, Algiers pamoja na Oran. Naam, kwa miaka yote ambao mchezo ulikuwa ni mzuri na Waarabu wana fitna katika kuwashawasha wale madude, ni kawaida yao, wale wala huwezi kuwazuia. Kwa hiyo wanapenda sana kucheza nje ya uwanja na kuwatishia wachezaji kama walivyokuwa wanapiga mafataki. Ule ni utamaduni wao.
See the African TV. Fresh, fresh news, news on SEEAFRICANTV.
Na hapa tumekutana na Blaza mwana Yanga kindakindaki ambaye huyu jamaa alikuwa anasoma kule kule nchini Algeria, sijajua kama amemaliza kama vipi, na pia yeye kama yeye alikuwa akisoma kule Uarabuni, anazipokeaje sifa za Uarabuni? Wako smart, wako vipi? Bwana Blaza, kwanza mambo vipi?
Safi kabisa, kwema, mzima kabisa, sio?
Mzima wewe? Bwana, kwanza habari za nchini Algeria mpaka umekuja Tanzania.
Naam, mimi naitwa Dr. Shukia Omar. Nimefanya Algeria PharmD. Kwa hiyo nimekaa Algeria au ni kipindi chote Algeria miaka 7 toka 2015 mpaka 2022. Nimerudi Disemba 24 nchini Tanzania. Kwa hiyo maisha yangu naweza kusema asilimia kubwa kabisa naifahamu Algeria kwa nje ndani.
Unaifahamu Algeria kwa nje ndani. Jana umeangalia mpira, mchezo uliochezeka jana Yanga Africans dhidi ya Algeria. Sawa.
Naam, nimeuangalia mchezo ambao ni wa Usma pamoja na Yanga. Ulikuwa ni mchezo mzuri kabisa, na mimi kwa imani, kwa jinsi ninavyojua Usma ni kwamba wamekuwa na ushindani mzuri sana miaka ya karibuni, wakishindana pamoja na Belouizdad pamoja na CS Constantine, ambako mimi nilikuwa nakaa mkoa wa Constantine nchini Algeria. Ni katika majiji matatu makubwa, unazungumzia Constantine, Algeria, Algiers pamoja na Oran. Naam, kwa miaka yote ambao mchezo ulikuwa ni mzuri na Waarabu wana fitna katika kuwashawasha wale madude, ni kawaida yao, wale wala huwezi kuwazuia. Kwa hiyo wanapenda sana kucheza nje ya uwanja na kuwatishia wachezaji kama walivyokuwa wanapiga mafataki. Ule ni utamaduni wao, iwe sherehe, iwe Idi, iwe nini, kupiga mafataki ni katika sehemu ya vibe lao. Kwa hiyo nimependa the way timu yangu kama wananchi walivyokuwa wametulia, wanacheza katika kiwango kizuri kabisa, na pia kwa hamasa ambayo kubwa kabisa imetolewa na Mama Samia. Naweza kusema kwamba Mama Samia kwa watu wa hesabu ni probability ya moja. Probability ya moja manake inakuwa ipo kamili kabisa. Kwa hiyo Mama Samia kwa nafasi yake kubwa sana tuseme kwamba ameweza kutusupport sisi Young Africa, na tumepata kabisa moyo wa kuona kwamba mama kweli kainunua michezo, mama kweli kaichukua michezo, kwa sababu tumeona hamasa yake mpaka kutoa dege kubwa kabisa, naona ambalo tunalisubiria hapa likiwashusha vijana wangu kutoka nchini Algeria.
Hapo hapo. Jana unakuwa unasema kwamba Algeria ni kawaida kufanya zile figisu, ila kwa Watanzania ama Yanga Africans washabiki walivyozipokea kwamba kwawe haikuwa fair. Wewe kama Mtanzania ambaye ulishaishi Algeria, je, ungekuwepo kule kwa kile alichofanyiwa wachezaji wa Yanga Africans kuwashua mamoshi wakati inafika mpaka mchezo unasimama, ungelipokeaje zaidi?
Mimi nakwambia brother, katika mambo ya mpira nje ya uwanja, hata ikitokea viongozi wa Yanga wanasema kwamba hamna kuwasha nini kuwasha, shabiki kama shabiki, ile morali yako wewe hutakiwi kukubali kwamba sisi tusifanye vile vitu. Waarabu unavyowajua, kwa mfano Raja Casablanca pamoja na Wydad, upande wa Morocco ukirudi Egypt, Esperance pamoja na hawa Usma, JS Kabylie, Setif, CS Constantine, wote Algeria au sehemu zote ukanda wa North Africa, ni tabia yao. Kwa hata uwakataze vipi hawezi kukatazika. Kwa na sisi kama mashabiki wa Young Africa pamoja, hata naweza kuzungumzia pia na watani zetu Simba, wanapokuja hapa Mwarabu, watu wa ukanda wa Afrika Kaskazini, lazima vibe letu liongezeke na tubadilike namna ya ushangiliaji. Kama ni mafataki ni kupiga fataki, hata kama kiongozi akisema kwamba hamna mafataki ni kupiga fataki hadi timu ipate ushindi.
Hapo hapo unakumbuka kwamba walivyoingia pale walilala usiku, yakapigwa mafataki. Je, nyinyi mnaweza kwenda kuwasha mafataki kwenye gesti zao?
ama hoteli zao?
Sisi tunaweza, lakini lazima pia nchi taratibu ijue kwamba mshabiki anapokuwa na morali kubwa. Kwa mfano jiji la Algiers, kabla ya mechi ilikuwa vijana wa Algeria hawalali wote, wanakuambia kwamba mazal mazal, naona bado bado mpaka hata tatamu mpaka itimie hii, bado ngoma haijakufa. Wanasema napiga Kiarabu, no, napiga Kiarabu naona maratan ukhra mara jaya idha yaatuna ayu fariq min افريقيا الشمال الافريقية لازم نقتلهم خارج الملعب وداخل الملعب.
Unakijua baba?
Watakapokuja Waarabu kutoka upande ule lazima tuwaue kharij almal'ab, nje ya uwanja, wa dakhil almal'ab, na ndani ya uwanja.
Ndani. Kwa hiyo hicho ndio alikitumia Yanga, walitumiwa Yanga Africans.
Na hicho ndo ambacho wanakifanya Usma pamoja na wengineo timu za Afrika Kaskazini.
Unawashauri nini viongozi wa Yanga? Nini wafanye na pia mashabiki wa Yanga Africans nini wafanye?
Niweza kusema sisi mashabiki wa Young Africa, kwanza mafanikio yamekuwa ni makubwa sana na tumejifunza kupitia kwamba fainali hii hapa ambayo tumeshiriki. Naamini mwakani kwa morali ile ile wakibaki wachezaji wetu na tumeshajifunza namna gani ya kwenda kucheza fainali. Kwa mara inayokuja yoyote atakayekuja, sisi tunahakikisha kwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja lazima afe mtu.
Balana.
Nilitamani sana kwanza nishuke Algeria, lakini kwa bahati mbaya kwamba nafasi haziwezi kuwa kwa watu wote, lakini vijana wangu wameniwakilisha nchini Algeria wakiongozwa pamoja na rais wa Tanzania ndugu Yoshaki, wakiwepo ndugu yangu Muslim Singagae, wamesimamia. Nadhani mapokezi yalikuwa mazuri kabisa na wamefurahia Young Africa pamoja na mheshimiwa balozi ndugu Jenerali Gideon Kingu kwa mapokezi mazuri kabisa ya timu yetu. Kwa niseme kwanza tumeonyesha kiwango kikubwa, sio kinyonge, sio kinyonge kabisa.
Ndio.
Tunampiga Usma ndani ya Saint Julien, tunampiga ndani ya Saint Julien mpaka yeye mwenyewe anasimama, yani anaona kweli wanaume wamekuja kucheza. Kwa Algeria wote mimi nilikuwa naongea nao, wanakuambia bwana, hii timu Yanga hii asa jamaa tungeongezewa dakika 10 tu. Unaona wanasema kabisa sisi wangetufunga hawa jamaa. Wangetufunga.
Kwa hiyo pale zile sita zingeongezwa 4 tumbele lake.
Kwa pongezi nyingi sana kutoka kwa Algeria, wanasema hii Young Africa inatisha sana. Inatisha sana.
Asante sana kaka.
Shukrani sana kaka.
Subscribe at SeeTheAfricanTV. Thank you for watching See the African TV.